Hii ni Mtoro TV.
Zungumzie tu shughuli ya leo.
Mimi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunaendelea kushuhudia matunda na mambo mazuri mazuri ya jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Tunapozungumzia JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam tunazungumzia au tunamzungumzia mwana mama shupavu Maryam Mtambo kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya kwa ajili ya kuwawezesha kina mama wa Kiislamu. Maryam amekuwa ni chachu sana ya kujitambua kwa wanawake wa Kiislamu katika mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa anamsaidia Mufti vizuri, analisaidia baraza vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi ni kama watu ambao wakati Mheshimiwa Mufti alivyotoa wazo hili la kuwa na jumuiya hizi kwa Mheshimiwa Isa Shabani Simba, Mufti sabiq li Jumhuria Tanzania, alafu baada ya hapo wazo hilo likakubalika likashushwa kwetu kama watendaji mkoa na tukaimarisha chombo hiki na kimeendelea kuimarika, na sasa Mheshimiwa Mufti anakisifia chombo chake kimesimama, na amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba JUWAKITA nchi nzima inafanya kazi zake. Mimi nitoe wito kwa wana JUWAKITA nchi nzima kwamba JUWAKITA ni chombo sahihi, ni jumuiya sahihi kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu Tanzania. Tujiunge na chombo hiki, tuwe na mipango mikakati mifupi na endelevu kwa ajili ya chombo hiki ili kiweze kutuletea maendeleo na hasa maendeleo ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Tuone wanawake kwamba wanamiliki uchumi kama Uislamu ulivyoruhusu, lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna, kwamba wanaume wanaweza kumiliki mali na wanawake wanaweza kumiliki mali, yani kila mmoja ana sehemu ya kile alichokichuma. Kwa hiyo hili ni jambo jema kuona kwamba JUWAKITA inaendelea kuimarika katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa mingine wajifunze yale ambayo yanayoendelea Dar es Salaam. Dar es Salaam kina mama wanajitambua na wamekubali kubadilika na wameacha mazoea, na ndio maana leo tumeshuhudia jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mufti mwenyewe amehudhuria, lakini pamoja na viongozi mbalimbali. Tuendelee kumshukuru Mungu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA litaendelea kuwatumikia Waislamu wa Tanzania. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.